Bwana enyi watu wote. Shangilieni Bwana tena enyi watu wote. Shangilieni Bwana enyi watu wote. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo ni siku njema, ninaukaribisha katika uwepo wa Mungu.
Amen.
Chukua nafasi yako ya sawa kabisa kwa haraka, na Bwana Mungu wa mbinguni akubarikie.
Amen.
Nimesema chukua nafasi yako kwa haraka. Unajua haraka maana yake nini? Na Bwana akubarikie sana popote ulipo duniani, kwa haraka sana, kwa haraka sana, chukua nafasi yako ya sawa ili tuweze kupokea baraka kutoka kwa Bwana. Mwambie ndugu yako leo tunapokea baraka kutoka kwa Bwana. Mwambie tena vizuri, tunapokea baraka kutoka kwa Bwana. Mwambie tena sawa sawa, tunapokea baraka kutoka kwa Bwana. Sijasikia sauti yako, mimi napenda kusikia masauti ya kutosha. Tunapokea baraka kutoka kwa Bwana. Fanya haraka nafasi yako ya sawa. Naomba nikishaongea haya kila kitu kiangalie kwa hali ya sawa. Chukua nafasi yako kwa haraka katika nafasi yako ya sawa. Jina Bwana libarikiwe sana. Okay. Mpe Yesu makofi ya kutosha, mshangilie Bwana. Shangilie Bwana vizuri, Bwana vizuri. Shangilie Bwana vizuri kabisa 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 kabisa. Haya, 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 haya. Haleluya, haleluya tena. Bila shaka unayo afya njema na unao uzima tele. Haleluya. Kuna watu hapa wanaokoa kimya wa kimya hivi. Aha, naomba uchangamke hapa nyumbani kwa Bwana siku ya leo. Amen, amen, amen. Yaani upole wako hautakusaidia kabisa. Mwambie ndugu yako upole wako utakutia hasara. Mwambie tena upole wako utakuchanganya. Aha. Yaani wewe ukijifanya na utakatifu wa kuchonga chonga hapo utapata shida sana. Wewe nyooka tu vizuri katika mikondo ya Mungu. Haleluya, haleluya. Mshangilie Bwana na kama na tunachokizungumza hapa. Aha, nimeshakwambia tangu zamani ya kwamba mambo ya Mungu hayapatikani kwa upole upole fulani hivi, ulegevu ulegevu fulani hivi, tabia fulani ya kutengeneza tengeneza hivi. Mambo ya Mungu yanapatikana kwa watu waliochangamka. Yaani unapokuwa umechangamka hapa kwa Mungu, hivyo ndivyo una provoke, ndivyo unavyochochea yani. Unazichochea mbingu, unaziamsha mbingu ili zifanye kitu kwa ajili yako. Unanisikia vizuri? Aha, wagonjwa wale pale kwenye kile kisima kile pale hawakupata uponyaji, yani uponyaji hawakupata katika hali ya upole upole fulani hivi. Na nisikia vizuri? Na nisikia vizuri? Yaani njia ya kupata uponyaji wao haikuwa katika namna wepesi wepesi hivi, yani ya upole upole, ya ukimya ukimya. Unanisikia sawa sawa? Lakini watu wasema, "Pastor, unataka kusema kitu gani?" Nataka kusema kitu cha maana. Umenisikia vizuri? Umenisikia vizuri? Nataka unijibu sawa sawa. Unanisikia vizuri? Dunia nzima unanisikia vizuri kule, eh? Bwana akubariki sana. Mambo ya Mungu hayapatikani kwa ulegevu ulegevu au kwa upole upole. Maandiko yanasema kwamba yale maji yenyewe hayakuwa ya utulivu. Kwanza ilikuwa yanachemka kwanza, yanapata yani, nisemeje leo, yanacharuka au inakuwaje sijui. Yaani maji yanatibuliwa kwanza, yanachanga, yani ndipo mtu aingie pale apokee uponyaji. Yaani sio unapokea maji, maji yametulia, hamna kitu kama hicho. Lazima kwanza mikiki mikiki kwanza, kutibuke kwanza. Umesikia vizuri? Maji yanatibuliwa kwanza, yanatibuliwa kwanza, yanakimbia huku na kule, yanachangamka, alafu uponyaji unapatikana pale. Unanisikia vizuri? Unanisikia vizuri? Labda ilikuwa kwa upole sana, maji yametulia, alafu ndio dubwi. Hapana, hayako hivyo. Lazima yatibuke, yachemke, yakimbie kimbie, yaache utulivu, ha? Yaache kutulia, yaache kutuama, Yachangamke, yatembee tembee, yakimbie kimbie. Hapo ndipo moto wa uponyaji unakuwepo. Hapo ndipo nguvu ya kuponya inakuwepo. Sasa we kama umetulia tu namna ile pale, wataka Mungu, niko hapa, naomba uchangamke wewe, uponyaji wako uje. Amen, amen, amen. Watu wote waliopokea muujiza yao nishakwambia tayari hawakuwa wametulia tu, wamekaa tu wamelala tu usingizi hapo. Haikuwa hivyo. Na nisikie vizuri. Ha? Nani alikwenda kumwamsha Lazaro kule kwenye chumba chake cha mauti? Ha? Nani alikwenda kumwamsha Lazaro kule kaburini siku nne amelala kule ananuka? Nani alikwenda kumwamsha kule? Kuna aliyeingia kumwamsha huko? Aliwaambia tu Yesu, ondoeni jiwe, toeni jiwe hilo hapo. Ondoa jiwe kwanza, maana atatoka mbio huko ndani mwenyewe. Nani atamwamsha sasa? Nguvu ya Mungu ikiwepo kuna mambo yanatokea. Haleluya, haleluya. Hata leo iko nguvu ya Mungu, uchangamke wewe. Yaani hata kama umekufa inabidi uanze kusikia. Lazaro usikie, maana sitakuja nitaita Lazaro. Sasa umekufa, anaongea nani? Ambia utasikia leo. You have to hear. Usikie kwenye mauti yako. Usikie huko huko uchangamke. Na nikikuita hapo utakuwa kunjoa haraka. So Lazaro alisi huko huko alichangamka mwenyewe. Amen, amen, amen. Sema iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu leo. Uko uweza, uko uweza leo. Kuna watu wamepoa sana pale. Sema iko nguvu, iko nguvu leo. Uko moto, uko moto leo. Katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Ndani ya moyo wako kuweko na changamko la aina fulani. Likuletee muujiza, likuletee uponyaji, likuletee baraka, likuletee kuinuka. Niseme nini kwa habari ya Bartimayo kipofu? Alikaa kimya, hamna kupiga kelele kweli kweli. Yesu wakamnyamazisha, akasema haiwezekani. Moto umeshakuja ndani yangu, siwezi kunyamaza, siwezi kutulia. Nimesikia habari za Kristo, nataka uponyaji wangu. Mtu kama huyu alisababisha msafara usimamishwe na Yesu aongee naye na amponye mara moja. Haleluya, haleluya. Mambo ya Mungu hayaji katika hali ya upole upole. Kuna aina ya uchangamfu fulani uwe nayo siku ya leo katika jina la Yesu. Muujiza wako ukujilie. Oh Bwana, fanya njia, fanya njia. Sifanyi njia mimi, hujachangamka wewe. Hebu kwa sababu ya mimi Mungu kufanya njia kwenye maisha ya kwako. Oh, mshangilie Bwana kama unazosemayo. Mshangilie Bwana popote ulipo duniani. Leo uko moto wa kuponya, uko moto wa kufungua. Leo unafufuka, leo unakuwa hai katika jina la Yesu. Haleluya. Nasema tena haleluya. Nasema tena haleluya. Nasema tena haleluya. Ghafla tetemeko likashika nchi. Wafu watoki hivi kirahisi rahisi, lazima kutibuke kwanza, ardhi ipigwe mchaka mchaka, iwachangamshe watu walio ndani huko, maana saa ya kutoka imefika. Nguvu ya Mungu ikija ina mambo ya kufanya. Haleluya. Sema hata sasa iko nguvu ya Mungu mahali hapa. Sema hata sasa iko nguvu ya Mungu pamoja nami. Mshangilie Bwana kama umeelewa haya nisemayo. Yesu akamwambia mtu mfupi, mtu mfupi ni nani? Oh, Zakayo. Akamwambia Zakayo, leo nashinda nyumbani mwako mtu mfupi. Kwa nini? Zakayo hakuwa tu mfupi tu amekaa tu. Alikuwa yuko sharp, akasema leo ni muone huyu mheshimiwa ni wa aina gani? Leo haipiti, leo haiwezekani. Pamoja na kitambi chake akaokoa mkuyu. Come on. Kakaa juu ambia leo, ambia wewe umechangamka. Kwa kuwa umechangamka leo tutaongea vizuri home. Let us go home. Hebu Hebu changamka hivi mambo yafanyike. Amen, amen. Nataka kwenda mbinguni katika upole huo. Ufalme wa Mungu unataka na wenye nguvu. Violence one. Vurugu ya aina fulani hivi itokee ili upate mbingu. Na kuambia siku zote hata Yakobo hakupata tu kuwa bwana mkubwa, vurugu tangu tumboni. Yaani utapata uchangamke wewe hapo. Hadi aziji hivyo wewe nitakubariki namna gani, sio nini nimekubariki Yakobo. Sikiliza wewe, lazima ni mtu mmoja hivi mwenye utukutu wa aina fulani hivi wa kiroho. Haleluya. Nani mmoja anachangamka hapa leo apokee muujiza wake? Nasema nani leo? Sasa wewe hata kama kusema amen huwezi, wa kazi gani wewe? Hebu ngoja kwanza. Yaani hata kusema tu amen huwezi, wa kazi gani wewe? Ondoka. Eh? Wewe unataka uponyaji, ondoka, ondoka, kaa pembeni. Hata kusema amen huwezi. Hata kurukaruka tu hivi huwezi. Hata una Yesu ni Bwana huwezi. Sasa wewe una kazi gani? Wataka nini? Wataka nini wewe? Eh? Oho. Kusema amen. Amen. Unaona aibu. Amen. Umekaa umekasirika. Huwezi hata hiyo. Wakazi gani wewe sasa? Mbele za Mungu nini wewe unataka? Watu fulani wachangamke hapa. Watu fulani wapokee muujiza wao hapa. Watu fulani waokolewe hapa. Watu fulani wapokee muujiza hapa. Hallelujah. People who are very, very competitive mind. Wakamleta mgonjwa machela machela namna hii kwenye kitanda. Wakafika hapo nyumba imejaa full mpaka mlangoni hakuna njia. Wakaambia bwana, tunaomba tupitishe mgonjwa wetu, amoni ambulance hii, kama ambulance imekuja mahututi huyu. Kwanza mahututi kwanza. Akaambia bwana wewe, hakuna njia ya kupita hapa na mahututi wako. Hatuangalia ni saa hizi. You have to kuchangamka mwenyewe. Hii biashara ipo hapa. Jamani tupishe, jamani pisheni mgonjwa, apishwi mgonjwa. Nyinyi mbona wazima, uoni hata amuone huruma, hakuna huruma. Unatakiwa uchangamke. Unangoja uhurumiwe, nani akuhurumie sasa? Wapendwa wanihurumii. We mjinga sana. Kaa katika ujinga wako huo huo. Hujachangamka. Unanisikia vizuri? Sitaki kabisa yale mambo yale pale, yale mambo yametuumiza, yametuumiza miaka mingi. Unatakiwa uchangamke mwenyewe sasa hivi. Amen, amen. Hapishi mtu, hapishi mtu. Sema hapishi mtu hapa. Nampisha nani sasa? Nipishe mimi, una akili timamu? Nikupishe? Wewe vipi? Mimi nataka kuingia huko huko. Amen. Nipata kubarikiwa. Nishapata nafasi, siondoi mguu hapa. Bana mimi mahututi sana, naambia we mahututi utajua mwenyewe na mahututi wako. Si mheshimiwa yuko hapa? Sasa mimi ndo daktari. Daktari yuko, Yesu yuko hapa. Sasa unaniambia mimi mahututi nikufanyie nini? Mimi pia nataka kuponywa hapa saa hizi. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo wamesongamana hapo mpaka mlangoni. Hakuna njia ya kupita. Nataka kuchupa namna hii, anaingia mwingine chapo na wahi. Kaambia mimi niko jamani hapa, ambia wewe subiri hapo hapo. Maji ni haya hapa, kitibuka kila mmoja anawahi, hakuna kuchelewa. Amen, amen. Amen, amen. Nani atawahi leo? Nani atawahi leo? Yaani ukielewa sana wala uhitaji mkono wa mtumishi wa Mungu yoyote. Na nataka niwekelee mkono upi? Utajiwekelea mkono mwenyewe leo. Umekaa kimya. Ha? Na kinga kichwa tu hivi, marufuku. Watu hawa leo. Nataka watu wachangamke, ambia leo hii nikishika pindo la Yesu tu mambo yamekaa sawa. Sihitaji maneno mengi. Sitaki maneno mengi. Yaani nikifanikiwa kufika nikagusa pindo tu, Is enough. Kesi yangu imeisha. Sihitaji maelezo wala kujieleza. Nimechangamka ndani yangu. Haleluya. Namjua Yesu ni wa namna gani. I know. Sihitaji kanuni za hapa na pale. Sihitaji maongezi mengi mengi. Akasema moyoni mwake mwenyewe. Mwambie ndugu yako uwe na uwezo wa kusemeshana moyoni mwako mwenyewe. Mwambie rafiki yako na uwe na uwezo wa kujisemesha mwenyewe. Mtumishi wa Mungu, mbona haji mpaka saa hizi? Nataka niwekelee mkono. Na kufungulia mlango mwingine leo katika jina la Yesu. Na kufungulia mlango mwingine leo katika jina la Yesu. Waliochangamka wana mambo mengi ya kufikiri na kuwaza na kufanya kwa ajili ya Mungu wao na kwa ajili yao wenyewe. Haleluya. Sihitaji mambo mengi. Nikimwona tu kesi yangu imeisha. Sema neno tu, mgonjwa wangu atapona. Haina sababu utembee mpaka kule mbali. Najua ukisema neno tu inawezekana. Hapa sio ukawekelee mkono. Sema neno tu inatosha. Mkono ukiweko sawa, usipokuweko iko njia nyingine, uko mlango mwingine. Najua uwezo wako ulivyo, najua nguvu zako zilivyo. Sema neno tu yatosha na itakuwa. Nani mtu yule anaelewa siku ya leo asubuhi hii? Oh my God. Oh Lord. Akaambia changamkeni. Namna ya kufika hapo kwa mheshimiwa sio kazi yangu, sio kazi yetu. Hatuko hapa kupishana. Tuko hapa kila mmoja anataka kupokea kitu. Sasa shukuru kwamba umefika, bwana mkubwa yuko hapo ndani. Tafuta namna ya kumfikia mwenyewe. Yesu yuko hapa. Tafuta namna ya kumfikia. Anayo miujiza tele hapa. Tafuta namna ya kumfikia mwenyewe. Mwambie ndugu yako, tafuta namna ya wewe, tafuta namna wewe mwenyewe. Kuanzia akilini mwako, tafuta namna ya kumfikia. Yupo hapa nyumbani. Yuko ndani, ambaye yuko kwenye nyumba hii. Kwa hiyo yupo kweli kabisa kabisa. Ni wewe sasa, fikia hapo. Kwa gharama yoyote tutafumua dari ya hii nyumba. Tumshushe kabisa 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 pale pale kwa machela machela. Tutamshusha kama kwa winchi. Adam mwambie Yesu, hapo nje kuna mgonjwa mahututi, tunaomba utoke uje umponye. Eti eh? Pastor njoo, njoo pastor. Njoo pastor. Kuna wateule fulani wale. Pastor usipokuja siji kanisani, njoo, njoo, njoo haraka pastor. Pastor atembelei nyumbani, pastor mwenyewe. Akili yako bado haijachangamka wewe. Mgonjwa kabisa. Yesu atoke nje kufanya vunja dari. Ipi rahisi? Yesu apanyambia jamani, nipisheni hapa kuna mgonjwa hapo nje, au kuvunja dari? Ipi rahisi? Katika hali ya kawaida ipi rahisi? Mimi niko humu ndani, huko nje kuna matatizo, watu mmejaa. Hebu nipite, naomba njia hapa nipite nitokee pale. Ipi rahisi, ya mimi kutoka nje au ninyi mwanze kufumua bati, mtafute misumari, mfumue bati, mgonge mgonge mbao, mfumue mpaka mshuke hapa? Ipi rahisi?
Ya kutoka nje. Wataka njia rahisi. Siji huko nje. You have to kutindua dari to come here. Where mahali nipo. Eh? Nyie mnaolia lia mmesikia? Wapo wanaolia lia. Wewe unafanya nini na kiroho chako? Kiroho chako hicho kidogo hicho unafanya nacho nini? Ah, mimi niko haleluya tu. Unafanya nini? Unafanya nini cha kupelekea mbingu iseme okay, now good, this one. Simple, simple. Unataka rahisi rahisi. Muujiza rahisi rahisi. Mambo simple simple. Hello. Hapo yako changamka sana wewe unajua. Mwambie your friends changamka sana, na umwambie ukiwa unamaanisha, sio kama unamchangamsha hivi aseme seme hamna. Afikishe ujumbe wangu kwake, achangamke sana. Ujifunze, uelewe sana. Mambo ya kiroho, unaambia omba tu, niombe ombe tu. You have to come here. Vunja dari ufike hapa. Vunja vizuizi fika hapa. Vunja vikwazo fika pale. Haleluya, haleluya. Namna gani unathamini kile Yesu amekibeba kwa ajili ya maisha yako kwako? Naambia Mungu atanigusa tu hapa hapa tu. Niguse tena Baba nakuomba. Sawa, hamna shida. Penda kuguswa. Wewe unagusaga? Wewe unamgusaga bwana mkubwa? Niguse tena. Lini aligusa mara ya kwanza? Alafu ataka tena. Ipi? Hata uguswa hujaguswa hata kidogo. Naomba niguse tena. Tena tangu lini? Lini mwisho kukugusa? Na leo nataka uongezewe tena. Samani wale waimbaji. Hata mimi pia ni mwimbaji. But I want you to know something here. Nataka ufahamu kitu fulani. Wewe umefanya nini kumgusa? Yesu aliguswa na bidii ya hawa watu. Amen. Yesu aliguswa na bidii ya Bartimayo kipofu. Yesu aliguswa na bidii ya mtu mfupi Zakayo. Aliguswa. Kuna kitu ufanye kimguse Mungu. Ukimgusa Mungu huna haja ya kumwambia niguse tena Bwana. Utashangaa tu umeguswa, umeguswa, umeguswa. Mungu nakushukuru sasa kwa kunigusa. Yaani unashukuru kwa kuguswa. Amen. Amen. Wangapi wanaelewa leo? Wangapi wanaelewa sasa? Bwana akubariki kwa kuwa unaelewa wewe hapo. Wewe ni mnufaika wa nguvu za Mungu siku ya leo. Bwana atafanya jambo kwenye maisha yako leo. Kama umechangamka sema amen. Sema tena amen. Kama umechangamka sema amen. Hallelujah. Kuna dogo mmoja hivi nikimsikiliza kwa mara nyingi, nikifuatilia habari zake huwa nashangaa sana. Dogo mmoja hivi anaitwa Musa. Musa eh? Oh, yeah. Ni mtu mkuu, lakini naongelea katika hali yake alipokuwa dogo. Aliwekwa kwenye kisafina dogo huyu, akasukuma kwenye mto wenye mamba bwana. Dogo anaenda, wewe anaogelea. Mule ndani kalala usingizi, kaka katoka pole aka, yani kapole, yani kala sasa hivi mpaka asubuhi. Marehemu nini huyu? Labda kanabembelezwa kwenye maji, hakijawahi kupata kubebwa kwenye mikono ya maji. Kana experience tofauti. Labda kale usingizi, halali mtu hapo. Hapo anapiga kitu. Yeah! Yeah! Kanalia, kanalia tu, kanakwenda kanalia. Halali, sema halali mtu hapa hata kidogo.
Hata kama kuna comfort zone, kuna eneo zuri tu, yani huko kwenye maeneo yani mazuri, hapana. Hata kama kuna mabembelezo, no. Sauti yake ilisikika kwa binti Farao. Kama angekuwa tu amesinzia tu usingizi ndani angesikia. Utoki. Baadaye mambo atakutembea ambao kunaona kuna kitu inaelea nini? Hii ni msosi nini? Ukigeuza hivi ambia kumbe kuna chakula humu, utaliwa mule mule. Lazima uchangamke. Lazima uchangamke. Lazima uchangamke. Musa akaenda analia, katoto kanalia, hata mambo anashangaa, hii nini natembea huku juu? Musa ana upako wa kazi. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Hii ndio ilikuwa safari yake kwenda ikulu bwana. Anakwenda ikulu sasa, ndio safari yake hiyo. Haikuwa ya kutulia tulia. Sauti yake ikasikika mahali fulani. Sema, hey, mbona kisanduku kina nini hiki? Hebu nione. Kucheki, katoto. Jamani katoto. Sasa kanaingia mikoni kananyamaza. Sasa nishafika hapa, nishapokea muujiza. Let me be quiet. Sasa wewe mwenzangu, wewe umekaa kimya tu. Naambia anakufa polepole kisabuni. Sawa. Kufa kichelema. Piga kelele kwa Bwana, ambia Bwana niko hapa. Petro mwenyewe aliona hii biashara ngumu hii. Nakufa saizi hapa. Yesu vipi? Unaniacha hivi? Nakufa. Njoo, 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 njoo. Ambia utaenda. Ambia Yesu hapana njoo. Ambia safi nimekuja nao. Amen. Wako wapi wanaelewa hii mambo leo? Wako wapi wanaelewa? Wako wanaelewa. Sasa wewe hata kupiga kigeregere tu huwezi. Pia huwezi. Wewe vipi tena? Changamka katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ukiona mambo ya thamani anza kuchangamka. Amen, amen. Ukitaka muujiza wako anza kuchangamka mapema. Haleluya, haleluya. Weka mambo katika utendaji kwa haraka. Mambo yanakwenda kutokea. Mambo yanakwenda kutokea. Mambo yanakwenda kutokea. Waliochangamka waseme amen. Waliochangamka waseme amen. Waliochangamka waseme amen. Hata sasa tunacho kilicho bora zaidi. Yesu ni bora zaidi. Wako manabii wengi lakini sio kama Yesu. Wako mitume wengi lakini sio kama Yesu. Uko wokovu wa aina nyingi lakini sio wake, sio kama ule wa Yesu kwenda msalabani. Huo ni wa tofauti kabisa kabisa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tumepokea mambo yaliyo bora zaidi. Hata maisha yako sasa ni bora zaidi. Kama kuna watu wanaelewa wachangamke hapa siku ya leo.